Wanaosomea sheria katika chuo kikuu cha Moi behewa la Annex wanaandamana kufuatia madai ya usimamizi mbaya hapo chuoni. Mtazamaji, mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei anazidi kuipa kipaumbele hii taarifa, na sasa hivi tunapata picha za moja kwa moja, kisha tutazungumza naye zaidi kuhusiana na hili swala.
Naam, Nicholas Wambua, kama unavyoona ni baadhi ya maafisa wa usalama hasa katika chuo kikuu cha Moi ambapo wanafunzi wanasomea sheria hasa katika bewa hili, na baadhi yao wameweza kutawanywa na baadhi ya maafisa wa polisi hasa kutoka kitengo cha Kapsoya pale ambapo unamwona tayari OCPD Richard Omanga akiweza kuongoza kikosi kizima. Wanafunzi wao walitatiza shughuli za usafiri kama unavyoona. Baadhi tunaona jinsi mawe yalivyorundikana kwenye barabara na kutatiza shughuli ya usafiri hasa kutoka barabara kuu ya Eldoret hadi kuelekea Nairobi. Ndio hali halisi kama unavyoona, tayari kuna baadhi ya maafisa wa polisi ambao wamekita doria kwenye shule chuo chenyewe, na niliweza kusema na baadhi ya wanafunzi kabla ya kutawanywa na vitoza machozi ni kwamba wanalalamikia kwamba pamekuwepo hasa na usimamizi mbaya hasa kuhusiana na masuala yanayofungamanishwa na mtihani. Wengi wao wanasema kwamba wameketi kwenye chuo hichi kwa muda mrefu, lakini hadi kufikia sasa hawajapata baadhi ya matokeo. Wanasema shughuli za mtihani zimetatizwa na jinsi idara husika inavyoweza kuendeleza mchakato mzima, na ndio baadhi maafisa wa polisi hasa kutoka kaunti ya Uasin Gishu naona wanazidi kukita kambi kuhakikisha kwamba yeyote ambaye atajaribu kuzua vurugu, basi mkono wa sheria unakabiliana naye kwa kiasi kikubwa. Na kama unavyoona tu baadhi yao wameweza kufika kwenye kituo hichi, na labda tu nizungumze na baadhi ya wanafunzi hasa waweze kutuambia hasa tatizo limekuwa nini. Tunaona baadhi ya maafisa wa polisi wameingia hapa. Je, tatizo liko wapi bwana?
Mimi naitwa Mandela Nelson, mimi ni kiongozi wa wanafunzi hapa. Tatizo ni kwamba wengine wetu ambao tuko fourth year tumekuwa hapa for the past 4 years. We have only 1 month to graduation, which is supposed to be happening on the 20th of December. That is 1 month away from now, less than a month actually. What we don't understand is that you all through, you've known that you don't have an issue, but right now if you go to the academics office, you are being told you have an issue of 4 issues in first year. We have what we call provisional transcripts. We have all our marks, but the moment, right now, if you go to the academics office, you're being told you have 3 or 4 issues in first year's exams. So that's the thing we are questioning, because we cannot understand. We've had several meetings with the administration. They've addressed our issues and they promised us there was nothing. If you had an issue, we've already sorted the issue. So right now, the only thing we wanted is to be featured in the graduation list. But apparently, if you go to that office right now, you'll be told you have a missing mark in this subject, you have a supplementary in this issue, you have a retake in this issue. We don't understand. So we came this morning, we were trying to ask questions from the administration, but nobody came to address us. And that's why most of the students came to the street to express their anger to the administration. And that's why we are here right now. But the only thing we want, you are seeking the administration to explain to us what has happened to our marks. The moment you have a provisional transcript and you go to the academics office and the person in that office tears the paper, the provisional transcript, it means there is something they're trying to hide. We want them to come out clear and tell us exactly what is happening. So, yes.
Naam, wacha nisikie kutoka kwa huyu bwana anakuita nani? Tunaona baadhi ya maafisa wa polisi wameingia na kuwatawanya wanafunzi mle ndani. Je, kuhusiana na wewe ni swala lipi hasa limeibukia?
Swala ni eti katika chuo cha sheria hapa Moi University, kumekuwa miaka 4 umekuwa hapa, uko na transcript zako, ni fourth year, graduation list inatoka, hauko. Ukienda kuuliza unaambiwa you have a supplementary. If you go with the provision transcript that they gave you, they tell you these are provision transcripts, it's not valid. Then it's torn down and you are told you have to take the retake. And then from now on to the graduation, which was 20th, it is 3 weeks from now. You cannot do that exam right now. You have to wait until next year to redo the same thing. The problem right now, the dean of school, Dr. Don Chebi, is not around. He's not there. He has switched off his phone. He has not addressed the students. When he's called, he has switched off his phone. He's not there. For the last 6 weeks, Dr. Chebi has not been in school. We cannot access the